Ni bora ukweli tuweke wazi ili kila mmoja akae chonjo. Ndoa kati ya Zatiti na Tasha sina hakika kama ipo. Tafsiri yake ipo katika mambo mawili na kila jambo lina fakti zake kama ifuatavyo. Moja, ni ipi sababu ya Chiko kuonekana anamlaumu Zatiti kuwa ndiye msababishaji wa yote ambayo yamemkuta Chiko? Na hii simu ambayo ameipiga usiku huu ni simu ya nini kama sio kutaka ukaribu na Zatiti? Kibaya zaidi, Tasha anaumia kwa namna ya kipekee, ingawa yeye ndiye ambaye alikuwa na makosa na kosa kubwa mpaka sasa hajamjuza Zatiti kuwa anampenda na kumweleza hali halisi kuwa Kamkondei aka Sania amemfukuza pale nyumbani na kwa sasa sio mke wake mtarajiwa tena. Hivyo imani ya Zatiti ni kwamba Tasha bado anaishi na Sania aka Kamkondei, na mfano mzuri ukiangalia kipindi anataka kumtumia message nyakati za usiku, aliandika kwa kuuliza hivi: jamani Tasha, usiku huu utakuwa umelala na nani? Sasa Chiko ndiye huyu ambaye kapiga simu na kumuuliza Zatiti upo wapi usiku huu, na haongei kwa ubaya, ila Zatiti naye kastuka, mbona kama mtu huyu hayupo sawa, ni kama amepiga kamnyweso hivi, si ndio? Sasa Zatiti angekuwa hampendi Chiko basi asingeifuta ile namba, lakini pia Chiko naye laiti angekuwa hana mpango na Zatiti basi namba ile asingeihifadhi kwenye simu yake. Hivyo kitendo cha Chiko kumpigia simu Zatiti na kutaka kuonana naye usiku huu kuna mambo mawili. Moja, aidha Chiko anataka kumjuza Zatiti juu ya mambo yote yaliyomkuta na kutaka wasameheane na hatimaye warudi katika ndoa ya awali, na hapo ndipo tutajua uhalisia wa talaka ambayo alipewa. Je, ilikuwa ni talaka hai ama talaka mfu? Pili, huenda Chiko anataka kuja kumpasukia ukweli ama lawama kuwa yeye Zatiti ndiye chanzo cha mimba ya Kendi kuharibika kwa sababu alimpiga ile siku ya mwisho wakati anakuja kuhakikisha kwamba kweli Chiko ameamua kumwacha Zatiti ama ipoje? Sijui kama nakumbuka eh? Yes, muda huo sisi tunajua kabisa Zatiti kile kitendo alisingiziwa tu. Sasa jambo la pili katika yale yenye fakti kuhusu ndoa ya Tasha na Zatiti kutokuwepo ipo hivi: kama kweli talaka ambayo ilitolewa na Chiko hapo awali ni talaka hai ambayo ndani yake kuna talaka tatu ambazo zimeandikwa, basi Chiko hana chake kwa sasa, maana huenda Zatiti akagoma kuweza kurudiana naye, ila kiuhalisia tatizo bado lipo na nafasi ya Zatiti kuweza kurudiana na Chiko ni kubwa, kwa sababu Tasha hakumjuza Zatiti kuachana na nani na Kamkondee, pamoja na kumwambia kwamba nimeshamfukuza, yeye amekaa kimya. Hivyo ile imani ya Zatiti juu ya Tasha kuishi na Kamkondee bado inadumu moyoni mwake. Je, kwa staili hiyo Tasha na Zatiti wataoana kweli? Nafikiri mpaka hapo nimekunoa ubongo kwa kina kiasi ambacho unaweza kuanza kutoa hoja zako za msingi. Je, unalionaje hili? Ndoa ipo ama haipo? Perfect. Upande wa daktari, kama jinsi ambavyo tulijadili hapo awali, mambo yamekuwa wazi na vilio vya kinafiki vimetawala kwa upande wa Kendi, akijifanya mgonjwa kumbe hakuna kitu. Sasa matibabu ameomba yawe nyumbani, yatakuwa ni matibabu gani ambayo yatamshawishi Chiko aweze kujisikia baba mtu hapo baadaye? And kama nilivyokujuza kuwa lazima Chiko angemjuza mama Kendi kuhusu jambo hilo, na ni kweli amemjuza kuwa wewe umehusika katika haya mambo, lakini mambo yameweza kuisha na mama Kendi amejaribu kuelezea uhalisia wa hayo mambo kisha amekuwa sawa. Swali ni je, ni upi mpango wa Kendi katika haya yote ambayo yametokea? Ama Kendi ataendelea kumsikiliza Sania aka Kamkondee kwa ushauri ambao atampatia hapo baadaye? Lakini pia upande wa Tasha, ni nani ataenda kuolewa naye? Je, ni Malaika au Kamkondee? Maana habari ya Zatiti ndiyo hiyo nimewapa kwa fakti maalum. Je, inakuwaje hapo mbele? Huku kwa dada Chiko analia, uso umemjaa, anataka kuwa mnene kama tembo, hatimaye kimemramba. Chisa aka Mr Ndevu za Mbuzi Bozen Kaboga haonekani, na kaka mtu kaombwa walau apambane ili kumrejesha home na hatimaye dada mtu aweze kuolewa. Je, itawezekana ama haiwezekani? Ikumbukwe kuwa Chisa amebanwa huku na Masozi, hakuna kutembeza mbaliga kwenda popote, utasalia hapa home mpaka utimize haja zangu zote, na nafikiri mpaka kukakuche basi wana katoto tumboni. Anyway, patamu hapo. Then sijajua kama Kamkondee atafukuzwa hapa nyumbani kwa mama Kendi, kwa kuwa Kendi ndiye mwenye sauti, basi huenda akabaki, ila najiuliza Kibendu na mke wake mtarajiwa wapo wapi? Mbona kama wameyeyuka ghafla?
Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Film and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl Series katika msimu huu wa pili ya season 2. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali. Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuende kazi. Binafsi nimeumizwa sana na hali ambayo Tasha anaipitia. Kibaya zaidi, Huba linamtesa akiwa bubu, hasemi kwa Zatiti kuwa anampenda. Kama anashindwa basi nitume mimi. Timothy nipo hapa, nitafika, nitanyoosha mistari tupate ndoa. Ila kuna wasaa anafurahishwa na maumivu ya Chiko ambayo anayapitia kwa sasa kulingana na hali aliyonayo. Sikutegemea kabisa kama Chiko ndiye huyo ambaye anapiga magoti kwa daktari. Daktari nisaidie, ninakufa, sina mtoto, kende kaniumbua. Sasa sijajua itakuwaje. Anyway, katika hili tunapaswa kuwa makini sana kwa sababu huenda daktari akatokea kupendwa na Chiko. Hatimaye Chiko akimshinda kwa Zatiti, akamshinda kwa Kamkondee, moja kwa moja atakuja kukimbilia kwa daktari. Hili bana naweza kusema liweke akilini, linaweza kukusaidia hapo mbele. Otherwise, kumbuka ambayo nimekujuza siku ya jana. Finally, mimi sina la ziada. Cha msingi drop comment yako ukinijuza hali ya ndoa kati ya Zatiti na Tasha unaionaje? Ni ngumu au ni nyepesi? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako ambayo utayaandika na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata haieleweki, Kiswahili umekiandika kimekaa vibaya vibaya, mtu aelewe, akisoma hajui, nitaifuta mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.